Vipi ili urudi nyuma? Kwa upako huu tunavuka. Kwa upako huu tunavuka. Kwa mafuta haya aliachilia nabii mkuu mahali hapa, tunavuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani kuna mtu anakuwazia tu, yule tunamjua. Ngurume uko hapo, unafikiri atakaa hata miezi 5? Yaani miezi 5 ni mingi. Hata wiki tu. Vuka katika jina la Yesu Kristo. Vuka katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo vuka. Vuka. Tunatembea na Jumapili ya kutambulika. Na baada ya hapo Paulo alikuwa anaonekana mtu wa kawaida. Lakini kwa matendo makuu akatambulika. Watu wa jamii ile ilibidi waanze kuwaletea wagonjwa ili wahudumie. Kuna kipindi unaweza kuwa upo sehemu fulani hata mgonjwa wakuletee umhudumie kwa maana hujatambulika. Kipawa ulicho nacho sometime unaweza kuwa nacho, lakini watu wanakipita tu siku zote. Wanasema hamna kitu yule. Hamna kitu tu yule. Lakini unapokuja kukutana na funguo, ndipo atakapojua wewe ni mtu uliyotambulika. Haleluya. Ninyi siku ya leo mmekuja kukutana na funguo ya kusababisha ukatambulike. Najua umestruggle sana kwenye maisha na kutangazia kutambulika. Tambulika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kadumu kutambulika. Katambulike kabisa. Katambulike. Ukatambulike. Ndipo atakapokijua hili eneo lina nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Mkadumu kutambulika. Na sadaka zenu hizi zikamee zikakustawisha. Ukastawi zaidi. Ukastawi zaidi. Ukastawi zaidi. Ukastawi zaidi. Ukastawi zaidi. Ukastawi. Ninaona milango yako inavyozidi kufunguka zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Afu Bwana uangalie tupo ngapi tunywe na soda basi leo. Tunywe basi hata soda. Haiwezekani tu tumetambulika afu tuwe pee. No, lazima tutambulike. Lazima utambulike. Lazima utambulike. Lazima utambulike. Kwa maana umewaziwa. Jamani, ungejua ulivyowaziwa wewe. Yaani brother anasema yule. Yaani unataka kuchaka. Hamna. Hamna. Hivyo uje kwa mtu anakukemea sawa. Hamna. Ndio.
Narudia mstari wa 6. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini na kufa ghafla.
Wakazani utakufa. Hakuna kufa katika jina la Yesu Kristo. Uyasimulie matendo makuu ya Mungu aliye hai. Bali Mungu ametuepusha na kaburi. Hatutakufa katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa Bwana utakapofika. Lakini kwa sisi kwa namna hii Mungu atadumu kutupa nguvu na uwezo. Na tukadumu kutambulika zaidi. Ukatambulike, ukatambulike, ukatambulike.
Na wakisha kumwangalia sana na kuona ya kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Unasikia sasa, yule jamaa tuitegemea atakufa. Yule Mungu yule. Yule Mungu yule. Yule, kwa maana Mungu ametuumba kwa mfano wake. Haleluya. Mungu ametuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo hao watu ibidi sasa waanze kusema hakika huyu ni Mungu. Haleluya. Umeona ile ni Mungu ndogo eh? Haijapigwa Mungu M kubwa. M kubwa ya bosi eh? Kama Mungu wetu ni Mungu wa miungu. Sisi nani? Si miungu? Ni Bwana wa mabwana, sisi ni mabwana. Ni mfalme wa wafalme, sisi ni wafalme. Haleluya, haleluya. Yeye Duniani kama vile nabii mkuu Dr. Jodeli. Haleluya! Yupo bosi wetu mkuu zaidi, ametengeneza huku duniani wakuu. Amen. Sijui unaelewa. Bwana, vipi soda zijafika tu? Ya bwana. Leo na benki ile pale, benki mimi leo. Hazina. Hazina ile pale. Na yule bosi pale ameilinda, analinda kweli hazina.